Kwa mitokoto ya mwambao, tegea Radio Coast. Radio Coast, fichua wazi.
Jeshi la wanamaji la Kenya limepokea ufadhili wa vifaa vya matibabu kutoka jeshi la maji la India katika hafla iliyoandaliwa kwenye meli ya kijeshi ya India bandarini Mombasa. Baada ya kuwasili nchini, jeshi la Kenya lililaki kwa mbwembwe jeshi hilo la India lililokuwa limebeba vifaa hivyo. Kamanda wa jeshi la maji la Kenya, Jenerali Paul Otieno, amepongeza India kwa msaada huo, akisema ni udhibitisho wa urafiki wa miaka mingi.
Our partnership with India remains both strategic and invaluable. The Indian Navy has long been a reliable partner in capacity building, training and operational cooperation. Through these joint engagements, port visits such as this, and continued professional exchanges, we have steadily enhanced interoperability and mutual understanding between our two navies.
Kwa upande wake, kamanda wa jeshi hilo Krishna Swaminathan amesema India inathamini ushirikiano wake na Kenya, akisema ni dhihirisho wa ukuaji wa uhusiano zaidi.
Today, this vision has been expanded once again by our Honorable Prime Minister to mutual and holistic security and growth for all across regions, which is Mahasagar. Our partnership with Kenya and the Kenyan Navy reflects this very vision.
Naye balozi wa India humu nchini Adarsh Swaika amedokeza kwamba India itaendeleza urafiki wake na Kenya, akigusia mwaka jana ambapo pia jeshi hilo lilitoa msaada kwa jeshi la wanamaji.
Today was another landmark day when we did two important steps. The first was signing of a memorandum of understanding on gifting of an MRI machine to the Kenya Navy Hospital. And I think some of you would be aware that we did also gift a CT scan machine to Kenya Navy Hospital last year. And I think I personally visited the facility. I think
Mimi ni George Otieno na hii ni Radio Coast.
Mitokoto ya mwambao na Radio Coast. Radio Coast, fichua wazi.